Habari kutoka nchini China. China imeagiza kampuni zote za ndege nchini humo kusitisha safari za ndege aina za Boeing 737 MAX 8 baada ya ajali ya ndege Ethiopia ambao ni aina ya muundo sawa na hizo. Kampuni za ndege ni lazima zisitishe usafiri wa habari wa ndege zote za Boeing 737 MAX 8 kufikia saa 12 kamili kwa saa za huko, alisema taarifa kutoka halmashauri ya usafiri wa ndege nchini China. Ajali ya Ethiopia Airlines ni ya pili ndege aina hiyo chapa 737 MAX 8 katika muda wa miezi 5 iliyopita. Boeing 737 MAX 8 ni ndege ya aina gani? Ethiopia Airlines, raia wa abiria waliokufa watambuliwa. Taarifa kutoka halmashauri ya usafiri wa ndege nchini China imesema huduma za ndege hiyo zitarejewa baada ya kuthibitisha hatua ya kiusalama zimeimarishwa. Mamlaka hiyo pia imesema itashauriana na halmashauri ya safari za ndege nchini Marekani na waamuzi wa Boeing. Taarifa hiyo pia alisema kuwa raia wanane wa China walikuwa wameabiri ndege iliyohusika katika ajali ya siku ya Jumapili ikiwa safarini kutoka Ethiopia ni kwenda Kenya, ilianguka muda mfupi baada ya kupaa kutoka mjini Addis Ababa. Hapa kama Vumbua TV tumewaletea hizi habari na muangalie hizo picha zinazo slide hapo ni jinsi ndege ilivyoanguka. Pia alitaja ndege ya Indonesia ya Lion iliyoanguka muda mfupi baada ya kupaa kutoka mjini Jakarta mwezi Oktoba na kuwaua abiria wote 189. China ni soko kubwa la kampuni la kuunda ndege ya Marekani na ni moja ya mataifa iliyo na ndege nyingi aina za Boeing 737 MAX 8. Kampuni hiyo imezuia shirika la ndege la China ndege 77 aina ya Boeing 737 MAX na tayari ilikuwa imeagiza ndege zingine 104 kwa mujibu wa data kutoka mtandao wa kampuni wa Boeing taifa ambalo. Asante sana kwa kusikiliza hizo habari, nasi tunajisikia la kuwapa habari mpya ambayo imetokea jana Jumapili, lakini msisahau kusubscribe habari mpya ziwajie kutoka Vumbua TV, na mimi ndo msomaji wenu FABIDIGO, mtangazaji wa Vumbua TV ambaye muda wote nipo online kuwatafutia habari za papo kwa papo na uzuri.